Kabisa. Bana, taarifa ikufikie timu ya taifa bwana ya wanaume.
Ndio.
Sasa tunageukia wanaume.
Ndio.
Maana tushazungumza wanawake.
Wanawake.
Tutaka kuchotea mchezo nyinyi.
Ndio.
Sasa tuzungumze wanaume.
Ndio.
Mkude hayumo.
Imekuwaje?
Sasa mimi sijui.
Ehe.
Mkude hayumo.
Eh.
Tunamkosa Mkude kuelekea mechi yetu na Benin. Tunaenda kumkosa Momo Nyeto, najua.
Ndio, ndio.
Tunamkosa Shomari Kapombe, tunamkosa Erasto Nyoni.
Ndio. Au wengine uliowataja wana matatizo yanajulikana. Mkude kwenye kikosi yupo.
Sasa Mkude,
Ukituambia hayupo unatuchanganya.
Unatuvuruga.
mimi nakupa taarifa kwamba Mkude matatizo yake ni ya kifamilia tu. Usiulize matatizo ya kifamilia yepi. Maana yeye mna kawaida mkiambiwa haya yepi matatizo ya kifamilia, mbona tuko naye huku Uswahilini? Usianze, maana baba mzungu naona unatikisa kichwa hapa, maana yeye huyu ana matatizo ya kifamilia Jonas Mkude. Na au na Jeff Lea na wewe uelewe hivyo. Kama ana matatizo ya kifamilia.
Ya kifamilia.
Sianze kuchokora chokora, oh, sijui matatizo mbona alionekana aliingia juzi kambini, alikwenda usiku sio kama nini.
Na yep.
Pengine ndio alikwenda kuomba ruhusa.
Alafu sasa mtu anaweza akaja akauliza familia ipi?
Oh.
Ya kwake ana familia Mkude.
Ya kwake kwani yeye ana familia?
Kwani mbona baba mzungu ana familia hapa
Na Dodoma.
na nani na kule
Wapi Kaliua?
Kaliwa.
uzunguni.
Kaliua ni familia yao.
Eh.
Sasa wewe unaizungumzia ipi sasa?
Na Marekani kule
Ya Marekani, ya Marekani.
Marekani ya
Ile ya kwake.
na Marekani
huko sasa usiguse sebleni.
umeelewa?
Huko ni huko sasa huko ndio kulipompa jina la baba mzungu bwana.
Sasa na Mkude naye familia ipi? Maana hata Simba ni familia yake ujue.
Sasa wewe unataka wapi sasa ujue? Usije mkaniambia oh kaenda usiku juzi si nini?
Kitenge basi.
Kaenda alienda kuomba ruhusa.
Nadhani ifike wakati TFF na Simba watusaidie kutueleza ukweli, kwa sababu huyu ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi karibuni ni mchezaji ambaye alisimamishwa pale, maneno mengi sana yakazungumzwa, na kumekuwa na matukio ya mwendelezo kwenye club ya kwake ya Simba na kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tukifika mahali kuna vitu tukawa tunavificha na vinatokea na tuna uhakika navyo, hatusaidii mpira wetu na pengine hatuwasaidii hawa vijana. Sawa. Tunao wachezaji wengi sana ambao wako kwenye kambini pale timu ya taifa. Tunao watu wengi sana ambao wanatamani kwenda kulipigania taifa letu. Pengine TFF wanaogopa damage ambayo inaweza ikatokea kwa sababu tuna mchezo muhimu dhidi ya Benin. Labda sababu halisia zikielezwa zinaweza
Ndio.
Nakuelewa.
zikaharibu atmosphere kuelekea mechi ambayo tunaenda kucheza dhidi ya Benin.
Kabisa, kabisa.
Lakini maoni yangu, TFF wanapaswa kutueleza ukweli na waeleze Watanzania ukweli kwa hiki ambacho kinaendelea
Benin. Kinaendelea.
kati yao wao kama watu wanaosimamia mpira wa kwetu na mchezaji Jonas Mkude. Kama ambavyo Simba pia. Yaani ifike time kuna mtu anasaidiwa kwa kuambiwa ukweli. Yaani ielezwe ukweli, mchezaji amefika saa ngapi kambini, amefika akiwa kwenye hali gani na alikuwa wapi. Waeleze ukweli, kwa sababu haya mambo bila kuelezwa ukweli hayamsaidii mchezaji, hayasaidii vijana ambao wanajifunza kutoka kwake, na hayasaidii pia timu yetu ya taifa ya Tanzania. Mimi sio msemaji wa TFF. Ndio maana nawaomba wao waseme ukweli, kwa sababu hivi vitu huwezi ukavificha kila siku. Utaficha mpaka lini?
Yeah.
Unajua kuna muda watu wanaweza wakawa wanatetea, lakini kuna vitu vinaendelea, unaona kabisa no, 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 no.
Kabisa.
Hivi vitu sio sawa. Sasa kama tuna nia ya dhati ya kuusaidia mpira wetu na kuwasaidia wachezaji wetu, tuseme ukweli.
Ndio.
Kweli.
Wakati mwingine TFF inaweza ikaja ikaingia kwenye lawama, kocha akaingia kwenye lawama kwa sababu ya kutosema ukweli.
Mambo yakiharibika hapa kesho.
Watanzania watauliza
Mambo yakiharibika hapa kesho kutwa.
mchezaji yuko wapi?
Msala huu mnaubeba nyinyi.
Yes.
Kabisa.
Ukiulizwa mchezaji yuko wapi, amefika kambini saa ngapi, alifika kwenye hali gani?
Yuko wapi? Gani?
Yaani kuna vitu tu hivi vya kuvisema vizuri. Mchezaji alifika kambini muda gani na alifika akiwa kwenye hali gani, na nini kinafanya.
Muda gani? Hali gani?